Kwa sababu roho hayuko ndani mwao, hawezi kuomba, ni waongo, wanakudanganya, hawana kweli ndani mwao. Wakienda imekwisha. Na akienda anasema hata kanajifanyia, kumbe kana shida nyingi. Na wewe umefikiria ni rafiki, kikulacho kiko nguoni mwako. Chawa yenye iko kwa nguo yako, na waje siku hizi hakuna chawa. Zamani nilienda shule na chawa, kichwa yote inakuwa nyeupe, nguo chawa. Bwana asifiwe. Leo siku hizi hakuna. Mablanketi nilikuwa naona nyumbani tunaanika mablanketi, chawa wanajaa juu yake, tunaanza kuokota chawa. Tunaweka kwa karai ile ya nini? Ile ya mabati hiyo ya chuma. Tunaweka ndani, tunaweka maji moto, zinakuja zinaanza kuogelea juu. Chawa. Siku hizi hakuna. Siku hizi hata unaweza kaa na mtu uogopi kama chawa itatoka kwake kuja kwako. Chawa yenye iko ndani ya nguo ya mtu mwingine haiwezi kuuma wewe. Si hivyo? Chenye kinakula wewe ni chenye kiko ndani mwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Hawa marafiki yenye huwa unasema wacha ni share na yao kitu. Yusufu alishare maono yake na ndugu zake na baba yake, na ndio walimuuza. Ndio walimtupa kwa shimo. Ndio walimtendea mambo haya yote kwa sababu ya maono ataenda kuwa mtu mkubwa. Wale unasema waje wakuombee ndio wanatembea tena wanakutangaza. Kumbe siku hizi kumbe hapo na kaswende. Unafikirianga nimesema hivyo ndio ujue ile kitu ya siri, ugonjwa ya siri yenye mtu hatakiki kuzungumza. Anakufanga peke yake tu. Sasa huyu anaenda kukutangaza na umesema muombe na yeye. Anakutangaza kwa watu wengine, unaanza kusikia unajikwaza. Shetani anataka kukula moyo wako kwa sababu anataka kumaliza kupitia kwa yule mwenzako. Kitu ambacho utafanya, kuwa na Roho Mtakatifu. Anajua ndio muombezi wako.